Sisi sote tunajua kabisa habari ya yule mwana mpotevu, si ndio jamani?
And at some point in our lives,
Na kuna nyakati fulani kwenye maisha
we know we were prodigal sons and daughters.
tunajua, kila mtu anajua kwamba huwa tunakuaga wana wapotevu,
Uh-huh.
si ndio?
Yeah.
Hata wewe unajua mahali umekuwa mwana mpotevu eh?
We went away from God
Kanisa, tuko pamoja? Unaondoka kabisa mbele za Mungu kama mwana mpotevu alivyoondoka kwa baba yake,
and we did all sorts of stupid things.
na unaenda unafanya vitu vya ajabu ajabu huko baada ya kutoka kwa baba.
And okay, before I continue, let me just ask something.
Na kabla sijaendelea, naomba niulize kitu.
Are we all believers?
Sisi wote ni waamini? Kanisa, tuko pamoja? Sisi wote ni waamini?
Okay, good.
Asanteni.
If you are offended by the end of this,
Kama mwisho wa kile nitakachofundisha mahali hapa utakuwa umeumizwa au umekwazika,
I'm not sorry.
sitawaomba samahani.
You go deal with it with your father, eh?
Utaenda kushughulikia hilo wewe na baba yako yule wa mbinguni eh?
Eh?
Tuko pamoja jamani?
Okay, good. So in the story of the prodigal son,
Na kwenye ile hadithi ya mwana mpotevu
we have three main characters.
tuna tabia tatu ziko mahali pale.
We have the father, we have the older son,
Tunaye baba, alafu tunaye mwana mkubwa,
and we have the stupid son.
alafu tuna yule mwana mpumbavu. Tuko pamoja jamani eh? Tunaye nani wa kwanza?
The father,
Wa pili?
the older son,
Mwana yupi? Mkubwa.
yeah, the stupid son.
Ahe, watatu? Yule mpumbavu.
Okay. We all know that we've been stupid sons.
Sisi sote tunajua, hata na wewe unajua na mimi najua kwamba tumekuwa wana wapumbavu.
And that is in the past.
Hiyo ni kule mwanzo au zamani.
So we can say it without feeling ashamed because it's in the past.
Kwa hiyo tunaweza kusema kabisa pasipo na aibu yoyote kwa sababu ilikuwa zamani.
And if you are still out there
Na kama bado uko nje huko
and you are still a stupid son,
na bado wewe ni mwana mpumbavu, hiyo ni shida yako.
that's your problem. Because right now we are back at home with the Father.
Kwa sababu wakati huu tumerudi nyumbani kwa Baba.
So fix your life.
Hakikisha unatengeneza maisha yako huko nje.
Okay?
Haleluya.
Awesome. I want to talk about the similarities between the stupid son and the older son.
Sasa nataka tuzungumze na tuangalie kati ya yule mwana mkubwa aliyebaki nyumbani na yule mpumbavu.
So I will tell you what the stupid son said to the father.
Nitawaambia kile ambacho yule mwana mpumbavu alimwambia baba,
And then I will show you that the older son, who we think is okay, said the same thing to the father.
na nitawaonesha au tutaangalia yule mwana mkubwa ambaye alibakia kwa baba na ambaye tunadhania kwamba alifanya kitu cha sawa, lakini alifanya kile kile alichofanya mwana mpumbavu.
So in the beginning of the story,
Kwa hiyo pale mwanzo wa hadithi au ile habari, yule mwana mpotevu
the younger son sat down and thought to himself,
alikaa chini akajifikirisha mwenyewe kwamba ninajua ninachotaka, ninajua hitaji langu,
I know what I want. I know what I need, but my father has not given me.
lakini baba yangu hajanipatia.
And in his stupidity,
Na katika upumbavu wake
he stands up and goes to the father
akasimama akaenda mbele za baba yake akamwambia, baba,
and he says, Father, you haven't given me anything.
haujawahi kunipatia kitu chochote.
So please, right now, give me everything that is due to me
Kwa hiyo tafadhali, kwa wakati huu nipatie kila kilicho haki yangu,
so that I can do what I think is right.
kwa hivyo ili nifanye kile ambacho ninadhani ni sahihi kwangu.
And we know the story.
Na wote tunajua hiyo hadithi jamani, si ndio?
The father gave him his money
Na baba pasipo yana yoyote akampatia pesa yake,
and he went and spent that money with friends.
na akaondoka akatumia fedha aliyopatiwa na baba pamoja na marafiki zake.
Right?
Si ni hiyo? Tuko sawa jamani?
Now, the older son
Sasa yule kijana mkubwa
We find out towards the end of the story.
Mara nyingi huwa tunampata tu mwisho wa hadithi hii akimwambia baba,
He says to the father, "You have never given me anything,
wewe hujawahi kunipatia chochote,
not even a goat,
si hata kondoo hujawahi nipatia,
to celebrate with my friends."
ili kwamba niweze kufurahia na marafiki zangu.
Does that sound like something that the younger brother did?
Hivi je, hiyo inaonekana kama ile ambayo kijana mdogo alifanya, yule mpumbavu? Inaonekana kama ile ambayo alifanya jamani?
Okay, you're not getting it.
Hamjatupata.
The younger brother decided that he wanted his money to go and do what he wanted with his friends.
Sasa yule kijana mdogo alijiambia na alitafakari na akasema, ninataka baba anipatie kilicho changu na niondoke nikatumie na marafiki zangu.
And he left.
Akapewa, akaondoka.
The older brother
Yule mkubwa
wanted something from the father
alihitaji kitu kutoka kwa baba
to celebrate with his friends,
kuweza kufurahia na rafiki zake,
which is something that he wanted to do.
ambacho ni kitu pia ambacho yeye alikuwa anataka kukifanya.
The difference is he never left.
Yaani tofauti tu ni kwamba yeye akuondoka.
Both of them had the same problem, but only one left.
Wote walikuwa na shida ile ile, lakini mmoja aliondoka. Ninaomba mumuelewe mwalimu amesema mwisho wa hadithi hii yule kijana mkubwa alirudia kitu kile kile ambacho yule mdogo alisema mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi hujawahi kunipa chochote, hata tu kondoo nifurahie na marafiki zangu. Ndio maana mwalimu akauliza swali, je, kile yule kijana mkubwa alichosema kina utofauti na kile yule mdogo alisema? Si ndio jamani eh? Mmeshika mahali eh?
Now, because we know the story,
Na kwa sababu tunajua hiyo hadithi,
it's easy for us to say, but the bigger brother was right.
yaani ni rahisi sana kusema kwetu, yule kijana mkubwa alikuwa sawa kabisa, hakuwa na shida yoyote.
But the older brother was just as lost as the younger brother.
Lakini nataka niwaambie leo, yule kijana mkubwa aliyebaki nyumbani, yeye pia alikuwa amepotea vivyo hivyo kama kijana mdogo.
Because if he was not lost,
Kwa sababu kama angekuwa hajapotea na yeye,
he wouldn't even have thought that the father never gave him anything.
asingekuwa hata na wazo kwamba baba hajawahi nipatia chochote.
Do we know what the father gave the older son?
Tunakumbuka kile ambacho baba alimpatia the older one.
Yeah.
Tunajua kile ambacho baba alimpatia kijana mkubwa.
What did he give him?
Ni kipi alimpatia?
Well, that is almost right, but he didn't give him everything that the father had.
Ndio imekaribia kwamba alimpatia kila kitu, lakini akumpatia kila kitu ambacho baba alikuwa nacho.
So this is what happened.
Hiki ndicho ambacho kilitokea.
When the stupid son went to the father and said, "Give me everything that is mine,"
Wakati ambapo yule kijana mpumbavu alifika kwa baba akamwambia, nipatie kila kitu ambacho ni changu, Biblia
the Bible says the father divided
inasema baba aligawa
their inheritance between the two of them.
urithi wake kutoka kwenye aliugawa ule urithi ulikuwa ni wa watoto wote, lakini akaugawa. Kwa hiyo akampatia nusu yake.
So when the younger brother left with his inheritance,
Kwa hiyo wakati kijana mdogo alivyoondoka na urithi wake,
the older brother had his inheritance with him in the house.
kwa hiyo yule kijana mkubwa alibaki nyumbani pale kwa baba pamoja na urithi wake wote.
So he was already given what was due to him.
Kwa hiyo tayari alikuwa ameshapatiwa, maana si baba alishagawa jamani. Wapendwa, tuko pamoja? Baba ana eka moja, kijana mdogo ametaka nusu yake, ameikata nusu. Iliyobaki ni ya nani? Ya mkubwa, si ndio?
He forgot.
Lakini alisahau.
Why did he forget?
Kwa nini alisahau?
Why are you looking at me? I also don't know.
Kwa nini unaniangalia? Hata mimi sijui. Kwa nini alisahau?
Because also as believers in the house of God, we also forget our inheritance that has already been given to us.
Wandugu, ni kwa sababu hata sisi waamini huwa tunasahau na tunasahau ule urithi ambao umewekwa kwa ajili yetu.
Because when the younger brother came back,
Kwa sababu wakati kijana yule mdogo aliporudi,
he wanted to be a slave in his father's house.
yeye alirudi anataka kuwa, na ndivyo ilivyokuwa kwamba awe mtumwa kwa baba yake nyumbani kwao.
And when he came back, he said, Father, just make me a slave.
Na wakati aliporudi akamwambia baba, tafadhali nifanye tu kuwa mtumwa.
Don't call me your son.
Tafadhali usiniite mwana wako.
I'm not worthy.
Mimi sistahili tena.
I've wasted everything you've given me.
Nimeshapoteza kila ulichonipatia.
Give me a chance to pay it all back
Yaani tafadhali nipe tu nafasi ya kuweza kulipia tena kile ambacho nimepoteza.
by working for you.
Kwa ajili nipe kazi nifanye ili nilipe kile ambacho nimepoteza.
I give all authority back to you
Ninakurudishia mamlaka yote kwako
to tell me how to live my life,
kuniambia na kuamua ni namna gani niishi maisha yangu, ni kitu gani cha kufanya, wakati gani wa kufanya.
what to do, when to do it. I'm your slave.
Mimi ni mtumwa wako.
This is what the younger brother was saying to the father.
Hiki ndicho ambacho kijana mdogo alikuwa anamwambia baba yake.
Do you remember what the older brother's complaint was at the end of the story?
Mnajua kabisa malalamiko ya kaka mkubwa yalikuwa nini baada ya hii hadithi.
He says, Father, you have never given me even a goat.
Akamwambia baba, mimi hujawahi kunipa hata kondoo mmoja,
Even though
japokuwa
I've been here
nimekuwepo mahali hapa pamoja na wewe muda wote
with you the whole time, serving and slaving for you.
nikiwa na kutumikia na kuwa mtumishi wako.
So how many slaves are in the house?
Sasa hivi hapa ni watumwa wangapi wapo nyumbani? Jamani, hivi mmeelewa?
Both the sons.
Wote ni watumwa, kwa sababu wa pili amekuja akiomba kuwa mtumwa. Yule wa kwanza anasema mimi nimekuwepo mahali hapa nikikutumikia na ni mtumwa wako siku zote. Kwa hiyo nyumbani kuna watumwa wangapi?
And the reason why he was so angry
Na unajua shida au sababu ya nini ilikuwa inafanya awe na hasira sana?
is not because he loved the father.
Si kwa sababu alikuwa anampenda baba yake.
And I'm going to use us as an example.
Na nataka tujitumie sisi kama mfano.
As believers, sometimes when things get really hard,
Waamini, wakati mambo yanakaa sawa sawa, wakati umefinywa sawa sawa, hiki ndicho huwa tunamwambia Mungu.
and this is what we say to God. God, I have given everything to you.
Mungu, nimekuwa nikikupatia kila kitu Mungu, nimekutumikia,
I have served you. I have lost good friends because of you.
nimewapoteza marafiki wazuri kwa ajili yako Mungu.
I've lost family members because of you.
Kuna wanandugu ambao wamenikataa kwa ajili yako Mungu, na nimekuamini.
And I believe in you. But look outside.
Lakini hebu angalia nje,
People who do not believe in you,
watu ambao hawakuamini wewe, ambao hawakutumikii,
who do not serve you, have everything they need
wana kila kitu wanachokihitaji na kila wanachokitaka,
and everything they want. But I'm here in the house serving you,
lakini niko hapa nyumbani na kutumikia nikiwa mtumwa wako, lakini hata unipatii kile ambacho ninakihitaji.
being your slave, and you are not giving me what I want. And you know why we do this?
Na unajua kwa nini huwa tunafanya hivi?
Because when we come back to the house of God,
Ni kwa sababu tunaporudi nyumbani mwa Baba
we come back as prodigal sons.
tunarudi kama wana wapotevu,
And the Father celebrates us and tells us our worth.
na Baba anatufurahia, anatuambia kwamba tunastahili.
And when we get to the house,
Na tunapofika nyumbani kwa Baba
we become the older brother to those who are lost.
tunakuwa wakaka wakubwa kwa wale ambao wamepotea. Yaani tukishaokoka tukija huku sisi tunaonekana kama yule kaka mkubwa kwa wale ambao hawajaokoka. Sijui kama unaelewa ndugu yangu. Kanisa tunaelewana?
You can hear this in how we preach to the lost.
Yaani utaisikia hii wakati tunavyohubiri kule nje.
How do we preach?
Watu wanahubirije?
What do we tell people who are lost?
Huwa tunaambiaje watu ambao wamepotea, wale ambao hawajaokoka?
Oh, I thought I was in the house with believers.
Nilidhani niko hapa ndani na waamini. Hampo.
Do we preach?
Huwa tunahubiri.
So what do we preach?
Tunawaambiaje? Tunawaambiaje? Tunahubirije? Stop sin.
We say stop sinning. I'm sure that is what the father told the younger son. Eh?
Hiki ndicho ambacho yule baba alimwambia yule kijana mdogo.
This is what we say. We say Jesus has paid a price for you. You need to give your life to Jesus because Jesus paid a price for you.
Huwa tunasema wewe unatakiwa kuokoka au kutubu kwa sababu Yesu amelipa gharama kwa ajili yako.
But we miss the most important thing.
Lakini huwa tunakosa pointi ya maana.
Why Jesus gave his life for those people.
Kwa nini Yesu alitoa maisha yake kwa ajili ya hao watu?
It was love and nothing else.
Ilikuwa ni upendo pekee na si kitu kingine.
Because the older brother didn't have any love for his younger brother.
Kwa sababu kaka mkubwa hakuwa na upendo hata chembe kwa mdogo wake.
He was angry when the younger brother came back home.
Alikuwa na hasira kweli kweli wakati mdogo wake aliporudi kwa baba yake.
Because he saw the younger brother as unworthy of being celebrated.
Kwa sababu amemuona mdogo wake kama hana hadhi au heshima ya kusherekewa.
And this is our heart as the church.
Na huu umekuwa moyo wetu kanisa.
We think we are the only ones who are worthy of the blood of Jesus.
Unajua kuna wakati tunajihisi kama ni sisi peke yetu tunastahili ile damu ya Yesu.
And you can hear it when we preach,
Na huwa tunaisikia wakati tunahubiri kama vile tulijiokoa sisi wenyewe.
as if we saved ourselves. Now, if you are not offended yet, praise the Lord.
Kama mpaka sasa hivi bado hujakwazika, Bwana asifiwe.
I'm almost done.
Nakaribia kumaliza.
And if I do not talk about the father in the story, I will do a great, great, great disservice.
Na kama sijazungumza kuhusu baba kwenye hii hadithi, nitakuwa sijafanya jambo zuri.
This is what the father did.
Na hiki ndicho ambacho baba alikifanya.
When the younger son decided he wants to do whatever he wants to do,
Wakati kijana mdogo au mtoto mdogo alivyoamua kufanya kile alichoamua,
the father brought all the inheritance here.
all of them.
The inheritance.
Thank you. Baada ya baba ya kijana mdogo kutaka kile alichotaka, baba alileta urithi wake hapa mbele,
He cut it in half
akaukata katikati
and he gave them both.
na akawapatia wote.
And this is what the father did on the cross.
Na hiki ndicho ambacho baba alikifanya msalabani.
For those who thought were righteous
Kwa wale waliokuwa wanadhani wana haki
and those who thought were filthy.
na wale ambao walidhani hawana haki, alimchukua mtoto wake pekee, urithi wa mbingu, akamtoa kule,
He took his only son, the inheritance of heaven, tore him to shreds and gave the righteous and the unrighteous the same.
akawapatia wenye haki na wasio na haki sawasawa.
Now, if you ever thought that you were not equal with an unbeliever, I've got bad news for you.
Kwa hiyo kama umekuwa ukifikiria kwamba wewe ni bora kuliko yule ambaye hajaokoka, nina habari mbaya kwa ajili yako.
You are worth the same to God.
Yaani mbele za Mungu sisi wote tuna thamani ile ile, aliyeokoka na ambaye hajaokoka.
And when we start believing that,
Halo. Na tukianza kuamini hivyo,
we start treating unbelievers like they are worthy of the love of God.
tukiamini hilo, tutaanza kuwatendea wale wasioamini kama waamini wenzetu, na ndio njia ya kuwavuta nyumbani.
Because the truth is, people say we don't want to be believers because of believers.
Kwa sababu mara nyingi kule nje watu wanasema hatutaki kuwa waamini kwa sababu ya waamini.
Because Jesus never did anything to them.
Kwa sababu Yesu hakufanya kitu chochote kwao.
It's us.
Ni sisi.
We are misrepresenting God
Sisi tunakosea namna ya kumwakilisha Mungu kwao.
because we are behaving like older brothers.
Kwa sababu tunaenenda au tuna tabia kama ya yule Kijana mkubwa kule kwa baba.
When in fact we are serving God out of obligation and not out of love.
Na mara nyingi tunamtumikia Mungu kwa obligation.
Because we are forced to.
Na mara nyingi tunamtumikia Mungu kwa sababu tumesukumwa na si kwa sababu tunapenda. Halo? Unatoa mchango kwa sababu mchungaji amesukuma na si kwa sababu umependa. Nisamee, hiyo nimeongezea. I have added something, sorry.
It's okay. And for me, I know where that came from.
Na kwake yeye anajua hiyo inatokea wapi.
Because the people who were sharing the gospel with me,
Kwa sababu watu walionishirikisha Injili,
they would always say, I owe Jesus my life.
Eh?
I owe Jesus my life.
Last.
Lord Jesus, please give him more English.
Amen.
Okay, let's try again. People will tell me that I owe Jesus my life. Because Jesus paid for my life, now I owe my life to Jesus.
Okay.
Yeah, there we go.
Yaani ni kama Yesu anatudai kwa ajili alilipa kwa ajili ya maisha.
Okay, asante. I get it. Yeah, Bwana asifiwe. Unajua hii si ya kwetu, nimetokea Meru. Sasa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu waliomletea Injili ni kama namna Injili ilivyokuja kwake ni kama anatakiwa atoe maisha yake kama fidia, yani kama kumlipa Yesu kile alichofanya kwa ajili yake.
And it's in the songs we sing, eh?
Na hata kuna nyimbo tunaimba
I owe it all, all to Jesus. Like we owe Jesus everything. This is what we sing. Like I owe God everything.
kwamba ninamlipa Mungu kwa yote.
I have a question.
Nina swali.
Who are you to think that you can owe God anything?
Wewe ni nani kwamba unaweza ukamlipa Mungu chochote?
If you believe that God is as big as he is, how dare you think you can owe God anything?
Sasa kwa uwezo wako tu wa kufikiria vile unavyofikiri Mungu alivyo mkubwa, je, ni kitu gani utakachoweza kumlipa?
Because the very reason why Jesus had to die is because we didn't have anything to pay God back.
Kwa sababu pekee au moja ya sababu ya Yesu kufa msalabani ni kwa sababu tulikuwa hatuna chochote cha kuweza kumlipa Mungu.
And here you are living your life as if you can ever pay God back.
Yaani na hapa unaishi maisha kama vile unaweza kumlipa Mungu.
It makes no sense, eh?
Yaani haileti maana.
Everything has been paid.
Kila kitu kimelipwa.
All that God asks of us
Na pekee ni Mungu tu anatuuliza au anatutaka
is to enjoy his love
ni kuweza kufurahia ule upendo wake ndani ya nyumba yake.
in his house. And because of the love we're experiencing in him and his house,
Na kwa sababu ya upendo tunaoupata kutoka kwake na nyumbani kwake,
we can welcome the prodigal sons back into the house.
tuna uwezo kabisa kwa ujasiri kumkaribisha mwana mpotevu arudi nyumbani.
And before we can welcome them back,
Na kabla hatujamkaribisha nyumbani,
we need to sort our hearts out.
lazima kwanza tushughulikie mioyo yetu.
How are you going to sort it out? I don't know.
Ni namna gani unaenda kushughulikia hata mimi sijui.
All I know is I don't want to carry on like an older brother.
Yaani kile ninachojua tu ni kwamba sitakiwi kuwa na moyo wa kaka mkubwa.
Because when you have a heart like an older brother,
Kwa sababu kama ukiwa na moyo kama huyu wa kaka mkubwa,
you are always worried about what other people are doing. That is
yaani wakati wote una wasiwasi na mashaka kuhusu kitu watu wengine wanachofanya.
just like the older brother was looking at the younger brother and saying, this one spent all the money, he's a sinner.
Kama vile ambavyo kaka mkubwa alivyokuwa anamwangalia yule mdogo na kusema kwamba yeye alitumia pesa yake yote, yeye ni mtenda dhambi.
Not once in this story did the older brother call his brother his brother. He called him the father's son, nothing.
Hakuna hata mara moja kwenye hii Biblia yule kaka mkubwa amemuita mdogo wake kaka,
Because he didn't regard him as a brother. He regarded
kwa sababu hakuweza kabisa kumtambua kama kaka yake.
him as a stranger.
Alimtambua kama adui au mtu asiye sahihi.
Doesn't that remind you of the church?
Je, hii haikukumbushi kanisa?
It's like Facebook.
Ni kama kitabu cha uso.
We all have a mutual friend,
Yaani sisi wote tuna kwenye vile vitabu vya uso Facebook jamani. Tuna marafiki wengi.
Jesus.
Yesu.
But we are not friends.
Lakini si marafiki.
It's like a company. We all report to the one boss, but we are not friends.
Ni kama vile kampuni, wote tunawajibika kwa mkuu mmoja, lakini si hatuhusiani sisi wengine.
And Jesus knew this would happen.
Na Yesu alijua kwamba hili litatokea.
And this is why he told the disciples,
Ndio maana akawaambia wanafunzi wake,
they will know that you are my disciples by the way you love one another,
na akawaambia watatambua ninyi ni wanafunzi wangu kwa namna mnavyopendana mmoja na mwingine,
not by the way you work together.
si kwa namna mnavyofanya pamoja.
Do we love one another enough
Je, tunapendana mmoja na mwingine vya kutosha
that the people outside look at us and know that Jesus is in us?
kwamba watu wa kule nje watatuangalia na kusema au na kujua kwamba Yesu yuko mahali hapa?
If not,
Kama sio,
we've got some checking to do.
tumepata kazi ya kufanya, kuangalia na kuchunguza mioyo yetu tena.
I said I was going to talk about the father, eh?
Nilisema na nazungumzia baba.
So can we forget the brothers now?
Okay, tusahau kuhusu wale ndugu.
So the father had compassion.
Baba alikuwa na huruma.
He was waiting at the gate for his son.
Alikuwa anasubiri pale getini kwa ajili ya kijana wake.
And when he saw his son,
Na alivyomuona kijana wake, akajawa ndani yake na huruma.
he was filled with compassion. And he didn't just stay there at the gate.
Na akubaki tu pale getini.
Back in the day, they wore...
Yeah.
Okay. You know, Muslim men, they wear those robes thingies. Those, they look like dresses, eh?
Si unajua jamani ule nani mvao wa Kiislamu ile tunafunga nani inaitwaje mfadha? Msuli. Jamani tunaujua eh? Ndio hivyo wanaume wa zamani walikuwa wanavaa.
Okay, back then, men wore those things, eh?
Kwa hiyo zamani hizo watu walikuwa wanavaa namna hiyo.
Try to imagine running with that thing.
Sasa akiwa amejifunga msuli sawa sawa, hebu fikiria kuhusu kukimbia.
It would look something like weird, eh?
Lazima kuna namna utategwe.
So what needed to happen
Nini ambacho kinatakiwa kutokea?
was that the father
Hii ni kwa baba
needed to brace himself.
alitakiwa kujisukuma na kujiachilia yeye mwenyewe, aweze kushika msuli wake auinue.
Grab that thing. Pull it up. Now, this is a very rich man.
Wapendwa, hii ni ya kitajiri kweli kweli.
A very respected man.
Ni mwanaume aliyeheshimiwa sana.
He exposed himself
Anajiachilia yeye mwenyewe
and ran like crazy
na kuinua nguo yake na kukimbia kama kichaa kwa kijana wake.
to his son. Do we do the same for the people that are not believers?
Wandugu, huwa tunafanya hivyo kwa wale ambao si waamini.
Are we willing to be undignified so that we can meet them where they are?
Je, wandugu, tuko tayari kupoteza heshima yetu ili tukimbilie yule ambaye amepotea?
Or are we waiting for them to come to church?
Au tunawasubiria waje hapa kanisani wakati umefunga tai yako umechomekea, hutaki kuchafuka?
If not, we've got questions to ask ourselves.
Yaani kama sivyo, basi tuna maswali ya kujiuliza.
Now, let me tell you what happened when he got to the son.
Na nataka nikwambie kilichotokea alipofika kwa kijana.
So this is after running.
Hii ni baada ya kukimbia.
And I picture the father had a belly. Ne?
Na hii ni kwa mtazamo wake, anafikiria labda baba alikuwa na kitambi.
So after running,
Nyumbani kulikuwa na pesa kidogo. Baada ya kukimbia,
he was probably going like,
lazima alipofika pale kwa kijana ulimi ulikuwa nje.
So he runs.
Kwa hiyo akakimbia, akafika kwa kijana, akamkumbatia.
He gets to the son. He hugs him. Now, we know the story
Tunajua hadithi hii jamani, tunajua, ndio maana hata hatujasoma, maana tunajua.
that the son
Iko Luka 15.
was working with pigs.
Kwamba yule kijana alikuwa anafanya kazi kwa nguruwe.
So probably he was smelling like pigs.
Na nikwambie hata maji kama alikuwa hapati msosi anakula na nguruwe, hata alikuwa amechafuka sawa sawa. Kwa hiyo alikuwa ananuka kama nguruwe hivyo hivyo.
Now the father is struggling to breathe.
Kwa hiyo kumbuka baba ana changamoto ya kukimbia, maana afanyaji na mazoezi, anahema kweli kweli.
Can you imagine what was happening to the father when he was hugging that smelly pig
Sasa hebu fikiria nini kilichomtokea baba wakati anajaribu kuhema kwa kupanua mdomo na anamkumbatia mtu ananuka kama nguruwe,
while trying to get fresh air inside his lungs?
wakati anajaribu kutafuta hewa impate, wakati akimkumbatia kijana.
He was breathing pig.
Yaani lazima alikuwa anavuta hewa ya nguruwe.
This is what happened with us when Jesus came down and became sin so that we can have eternal life.
Na hiki ndicho ambacho kilitokea kwa Yesu wakati Yesu alivyoshuka hapa duniani na kufanyika dhambi ili sisi tupate maisha.
The father tasted the pig in his nostrils.
Yaani yule baba aliweza kusikia ile harufu ya nguruwe,
Just like Jesus tasted sin
kama vile Yesu alivyokuwa dhambi, alivyofanyika dhambi ili kwamba aweze kuturejesha nyumbani.
so that he can bring us home. And for us, there are people who are way too dirty out there for us to even give them a hug.
Yaani kuna watu pale nje ni wachafu ambao hata sisi hatuwezi hata kuwakumbatia, maana ni wachafu.
Because we have an older brother's heart.
Kwa sababu sisi ni wakaka wakubwa, tuko nyumbani.
Okay.
Sawa?
And when the stupid son gets home,
Na wakati kijana mpumbavu alipofika nyumbani,
the father says, bring the best robe.
yule baba akasema, leteni yule ndama safi mnono.
Okay. For parents here,
Kwa wazazi hapa,
when you put clothes onto your child,
wakati unapomvalisha mtoto wako nguo,
do you put new clothes on old clothes?
je, unamvalisha nguo mpya kwenye nguo ya zamani bila kumvua nguo ya zamani?
No, ne?
Si hapana? Ndio.
So this should tell you that the prodigal son was naked.
Sasa kama Biblia haijatuambia kwamba alivuliwa nguo, inamaanisha mwana mpotevu alivyorudi hakuwa na nguo.
He was walking in shame.
Alikuwa anatembea na aibu.
And the father decided, I'm going to cover his shame.
Na baba akaamua kwamba ninaenda kufunika aibu yake,
Not with just any robe,
si kwa nguo yoyote, lakini kwa ile iliyo bora,
but the best. Just like God gave his best
kama vile Mungu alivyotupatia kilicho bora, mwanaye wa pekee, kwa ajili ya dhambi yetu kufunikwa.
for our shame to be covered. Are we giving our best for the shame of others out there to be covered?
Je, hivi tunatoa kilicho bora kwetu kwa ajili ya wale wenye aibu pale nje, aibu yao ifunikwe?
If not, there are questions to be asked.
Kama sio, kuna swali la kujiuliza hapo.
He gives him a ring.
Akampatia pete.
And in those days,
Na kwenye hizo siku
every son was given the same ring as the father,
kila kijana alikuwa anapatiwa pete sawasawa na baba,
because that identified that this is this one's son.
kwa sababu ile pete ilikuwa ni utambulisho wa kutambulisha yule ni mtoto wa fulani.
So what was the father saying?
Sasa nini ambacho baba alikuwa anasema?
This is my son.
Huyu ni kijana wangu,
I don't care what he's done.
sijalishwi na kile alichokifanya,
I don't care that he hasn't paid back anything.
sijalishwi kwamba hajalipa chochote.
People will know this is my son.
Watu watajua kwamba huyu ni mwanangu,
Just like you were called a son and daughter
kama vile wewe unavyoitwa mwana na binti wa Yesu.
when Jesus died for you without asking you.
Wakati Yesu alivyokufa kwa ajili yako bila kukuuliza chochote.
And for us, before we can help others out there, we need to be asked.
Na wandugu, sisi eti mpaka tukasaidie watu pale nje, mpaka tuombwe, mpaka mchungaji atangaze hapa kesho ni ushuhuda.
Okay.
Sawa?
He says, give him shoes.
Akasema mpatie viatu,
Because in those days,
kwa sababu hizo siku
only servants walked barefoot.
The slaves walked barefoot.
Kwa sababu gani? Zamani hizo wale watumwa tu ndio walikuwa wanatembea bila viatu.
So the father didn't try to explain to the prodigal son that no, you are not a slave, you are my son. He did something that the son knew.
Sasa baba wakati kijana anakuja akisema nataka kuwa mtumwa, baba hakuanza kuelezea utakuwa, alifanya vile vitu ambavyo yule mtoto atajua kabisa kwamba mimi ni nani kwa baba.
Because love looks like something.
Kwa sababu upendo unaonekana kama kitu fulani.
We think that love is something we preach to people with our mouths. Like we preach love mostly.
Kawaida huwa tunahubiri upendo,
But people don't know what that love looks like.
lakini watu hawajui upendo unaonekanaje.
If you don't know what it looks like, ask your father. I don't know.
Sasa kama we hujui pia upendo unakaaje, muulize baba yako wa mbinguni, hata yeye hajui.
And then he does something very weird.
Na akafanya kitu kingine hapa cha ajabu.
Because during that time, people would have sacrifices to God.
Na kwa sababu kipindi kile watu walikuwa wanatoa dhabihu kwa ajili ya Mungu.
And each house would have a selected animal
Na kila nyumba kulikuwa kuna aina ya mnyama ambaye anatengwa,
that would be given as a sacrifice to God.
ambaye anatolewa kama dhabihu kwa Mungu.
And this is what the father does.
Na hiki ndicho ambacho baba alikifanya.
He says, take that animal
Akasema chukua yule mnyama
that is prepared as a sacrifice to God.
yule ambaye ameandaliwa kama dhabihu kwa baba, kwa Mungu, na uende mkamuue,
We're going to kill it because my son is back.
kwa sababu kijana wangu amerudi.
The father was saying, my son is worth as much as the sacrifice that God gave.
Yaani baba alikuwa anajaribu kuonesha kwamba kijana wangu ana thamani kama ile dhabihu tu ambayo baba alitoa kwetu.
That is what you are worth.
Hivyo ndivyo ambavyo wewe ni wa thamani, ndugu zangu.
That is what that unbeliever out there is worth.
Na ndivyo ndio maana hata wale walioko pale nje wanastahili.
And if we believe that,
Na kama tukiamini hilo,
then our love will look like something.
lazima upendo wetu utaonekana kama kitu fulani.
And this story,
Na hii habari
okay, I got excited there.
nimefurahia,
This story serves to remind us
inatukumbusha
that humans were not created
kwamba wanadamu
to just be humans.
hatujaumbwa tu kuwa wanadamu,
Because in the beginning,
kwa sababu pale mwanzo Baba alisema
the Father says, let us create man
wacha na tumuumbe mtu kwa mfano wetu,
in our image, in our likeness.
kwa kufanana na sisi.
So with this story,
Kwa hiyo kwenye hii hadithi
it's not enough to identify as the younger brother.
haitoshi tu kumfikiria huyu kijana mdogo,
It's not enough to identify as the older brother.
haitoshi tu kumwangalia kijana mkubwa.
We should all want to look and act and behave like the Father.
Lazima wote tuwe kama baba, tuenende kama baba, tutende kama baba.
That is what we should look like.
Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa.
Do we look like the Father?
Je, tuko tunafanya au tunaonekana au tunafanana na baba?
If not,
Kama sivyo, ni sawa,
it's okay. We are in the right place.
tuko sehemu sahihi,
Because we have the whole of eternity to learn.
kwa sababu tunao umilele wote kwa ajili ya kujifunza.
But we have to engage intentionally
Lakini lazima tujitolee kwa kudhamiria
to be the Father's hands and the Father's feet
kuwa mikono ya baba au miguu ya baba
to all those lost sons out there.
kwa ajili ya wale ambao ni wana wapotevu kule nje.
That is our gospel.
Hiyo ndio injili yetu.
This is why you are here.
Ndio maana uko mahali hapa,
Because someone decided to be the Father's hands and the Father's feet.
Uko mahali hapa kwa sababu kuna mtu aliamua na kukusudia kabisa kuwa mikono ya Baba au kinywa cha Baba au miguu ya Baba, kuweza kukupenda ili urudi nyumbani,
To love you back home so that you can love others back home.
ili na wewe uweze kuwapenda wengine, kuwarudisha nyumbani.
And this is not a rebuke, it's an encouragement actually.
Wapendwa, hii si ya kuonya, hii ni kutia moyo.
Because God has given us everything that we need to be able to do that.
Kwa sababu Mungu ametupatia kila kitu tuwe na uwezo wa kufanya.
Amen.
Haleluya.
I think I'm done.
Nafikiri nimemaliza.
Now, Pastor, I don't know if we need time.